Rigathi Gachagua aendelee kupigwa moja baada ya nyingine. Akitoka kwa kanisa tu hivi, kwa mlango ya kanisa, piga. Maana tunataka tunyamazishe Rigathi Gachagua. Hii nchi hatutaishi na mtu wa kugonganisha Wakenya. Hatutaishi na mtu mchochezi. Hatutaishi na mtu wa kumwaga damu za wananchi. Tunataka amani katika taifa letu. Rigathi Gachagua, ulishatolewa ndani ya serikali, aidha unyamaze ama vijana watakushughulikia. Sasa si serikali, si serikali. Na mimi nakwambia Rigathi Gachagua, whether you like it or not, wacha vinyangarika vyako vinakudanganya, watazidi kukudanganya, lakini I'm telling you the truth, Rigathi Gachagua, hautawahi kuwa rais katika taifa la Kenya. Wewe umebaki kuwa mzee wa kijiji. Na ubaki kukuwa mzee wa kijiji na utanyamazia kwa kijiji. Na hiyo kitu tumekwambia Rigathi Gachagua, wewe utabaki ati kila saa ukienda kwa kanisa unaenda kuchochea, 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 alafu unataka ati sisi tukusifu. Hatuwezi kukusifu Rigathi Gachagua. Na mimi nasema wenye walikupiga waendelee kukupiga, upigwe tu kabisa mpaka utakuja kujua hii ni nchi ya Kenya na tunataka amani. Vijana, mimi nafurahia vijana Nyeri. Nyeri walikunyamazisha kwa kanisa na ni vijana tu. Ndio hii Kasarani vijana wamekuvamia, ni vijana tu. Wale ambao unasema ati ni majenzi watakusaidia, my dear friend, you are lying yourself. Hakuna jenzi atakusaidia. Hao ni PR tu wanapiga na wewe. Itakuwa inafika siku ya kupiga kura. Wengine watakuwa wanavuta bangi, wengine watakuwa wanakula mogoka, wengine watakuwa wanakunywa moratina, wengine watakuwa na bros kwa TikTok, na hiyo mimi nakusikudanganya. Kwa hivyo mimi nakwambia hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, enda utoe mtoto wa ndugu yako mwenye umemfunga miaka 30 ndo useme unaweza ongoza Wakenya makabila 50. Wende utoe mtoto wa ndugu yako. Sio unakuja kusema hapa Rigathi Gachagua unaweza saidia nani? Hakuna. Rigathi Gachagua anakuja kudanganya Wakenya ati Ruto alimuitisha bilioni ati bilioni 10. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua bwana, hii mchezo unajaribu kutuchezea kama Wakenya. Hii wakati tumeamka na tunaona mbele na tunasema tunakurudisha Madhera, tutakunyamazisha ndani ya boma lako, tutakunyamazisha hapo ndani. Na hiyo ndo home arrest tutakufanyia, chenye tutakuachia ni choo ya kupupu peke yake, na hiyo ndo iko. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais, wachia vijana kazi kwa Rigathi Gachagua. Wacha hata usiongee. Rais Ruto usiongee, usiongee. Vijana wameshachoka na vijana wamesema watadili na Rigathi Gachagua. Ingine nikiongea nataka niseme hivi. Mimi ninashangaa sana. Ninashangaa sana. Na wengine wanasema ati ODM imeleta umasikini Nyanza, imeleta umasikini Uluyani. Hawa ni wenye wamenunuliwa pesa. Wanawekewa pesa kwenye masimu zao wakuja waharibia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jina. Na mimi nasema nyinyi vijana, ODM itadili na nyinyi. Munapatiwa pesa mkuje muharibie Raila jina. Munatumia jina Raila kutengeneza pesa. Munatumia jina Raila kujiuza. Hata hamuna aibu, hata suruali za ndani hamjui kufua. Na mnakuja kutukana hapa Raila. Vijana wenye wamezaliwa juzi. Hata wewe usijui Raila atakuita aje. Siasa yako imekuwa ati utumie Raila. Mimi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye hajasema ati, wacha nikwambie, mumeanza kuharibu China. Hakuna vile Raila atapigana na Ruto. Ruto ni mtoto wa siasa wa Raila. Hii michezo mnapanga ni uongo mtupu. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye hajasema atapigana na Ruto.
We ni mtu wa ukabila sana.